Peace sana. Ukimkosea, kwa sababu iko peace, naamini watu mapema sana, ukimkosea utakuwa umemkwaza sana na ni ngumu sana kuregesha imani yake. Ni miongoni mwa watu ambao ulifanya nao kazi, sijui bado unafanya naye kazi. Ni kweli uko hivi?
Ya, niko hivyo, niko peace sana, ila watu wananichukuliaga tofauti, labda unanichukulia tofauti why? Kwa sababu mimi sio mgomvi, ila ukinichokoza na double kwa ile double ile ni kama sisimizi unamuua kwa nyundo, kwa ile nyundo inavyopigwa na sisimizi kifo chake, ndio watu wana oh, Dokii labda hivi mko, lakini mimi niko peace, ila ukinichokoza kwa kweli hapana, sikubariki kuonewa. Yeah.
Na haupendi watu waonewe.
Yes, ni kweli kabisa. Na kama nikifanya job na wewe, ni kuwa nyoka kama ambavyo sipendagi watu wazembe. Kwa mzembe ukinizingua, of course.
Mbambamba.
Ukinizingua ndo inakuanga tu hivyo. Yes.
Dokii, huruma aliokuwa na alikuja kwenye present kijana wangu, nilipata msiba siku zile.
Lakini hujakuja kwenye ligi yangu ya pamoja.
Alikuja na mic yangu na nikaipandisha Insta na YouTube.
Wakuja wanakaa tu pale vijana wanashindwa hata kuhoji watu wazungumzie pamoja na Mama Cup, wanaionaje mwanamke nimeanzisha. Wao walichokuwa wanajua kufanya interview na kuchana leo, wewe dogo. Hamkunifanyia fair. Yeah, this is me. Let's go, imeisha hiyo.
Katika masuala yako ya kuamini watu, nilisikia pia haupendi kuona mtu anaonewa, kitu kama ambacho mbona namuonea mtu huyu, alafu mimi naweza kukimudu, Dokii anaingilia in peaceful way, lakini nakwambia bwana, hapo umekosea.
Yeah, ndo iko hivyo, binadamu lazima ukuwe hivyo ukiwa na ubinadamu. Yes, na ukiwa na hofu pia ya Mungu.
Ushakujutia kwa nini una huruma, kuonea watu huruma?
Sijawahi jutia kwa sababu hata my family pia mpaka hata huwa wananiambia yani wewe una roho kama ya kanisani, unakuwa unaboa, usifanyege hivyo hivi na hivi, lakini ndo niko nimeumbwa hivyo, naambiaga ndo niko hivyo, so I can't change myself because all God ndo ambaye ameniumba niko hivi. This is not me kwamba nimetaka niwe hivi. Yes, lakini nimekam tu hivyo kama ambavyo nilivyokuwa niko charming. Ndo, mbona umechangamka sana? So this is me. Siwezi kujifanya eti nisichangamke na kati nimechangamka. Yes.
Hivi ulishawahi kuwaza kufungua record label wewe usimamie wasanii?
No, big no.
Why not? Na kwa sababu upo kwenye industry.
Niko kwenye industry lakini najua changamoto za artists kwa sababu watu ukiangalia pia nimewatoa wengi sana wana majina makubwa mpaka right now wamepitia kwenye hii mikono yangu miwili, lakini they don't appreciate.
Hawana fadhila.
So unaona why use your time? Okay, it's not like eti umsaidie mtu ile aje akulipe, lakini hata ile ku appreciate, si umeelewa, ile inakuwa ina nini, lakini utakuta baadhi yao, sio wote, lakini wachache wao ndio wana appreciate, tena sinafikiri ni wawili, lakini wote yani it's like ah. Okay, sasa kwa nini si bora muda wako ukatumie kuwasaidia watoto yatima, upate baraka.
Dokii, unaumia kuona vijana labda hawajatimiza malengo yao kupitia sehemu fulani ambayo alikuwa anasimamia kimziki. Unaumia kuona hivyo vijana ambao wanapoteza ndoto zao?
It's not about you vijana, even myself naumia kwa sababu bado sijatimiza ndoto zangu kutokana na miundombinu na the way industry ilivyo pia Tanzania, kwa sababu mimi well, sometimes I'm asking myself, hey, Tanzanian country, wewe Tanzania, nakuuliza as kama Tanzania, I've done a lot of things in this country, nimefanya vitu vingi sana katika hii nchi, kwenye jamii, kwenye fani yangu, kwenye government and kwenye mambo mengi sana nimefanya, lakini why yani sifiki pale where I want to go? I want to be there, but kwa nini sifiki kule? Okay, niko na talanta mob. Mimi ni designer, mimi ni script writer, mimi ni mwigizaji, comedian, mimi ni mtangazaji. So you see, business woman, unajua ku do business hiyo pia Maria is not easy. That is, yeah, ukiwa mwanamke, lakini hivyo, lakini why yani kila kesho yangu mimi bado niko napambana, why? And I don't reach there, so it's not even for them, hata kwangu mimi inaniuma pia, why sifiki? Ndo sometimes mpaka naiuliza hii nchi, Tanzania, you don't love me kwa sababu I've done this and this and this, lakini and bado sifiki pale. Can I leave you? And I'm thinking about kuhama nchi ya nchi ya mbali, it's not Tanzania, kwa sababu naona kabisa kwamba Tanzania hainipendi. Yes.
Eti miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinawaangusha watu maarufu ni mahusiano, ni kweli?
Hey, I don't want to nini ku nini much in that in deep because sio mtaalam sana.
Kweli mahusiano.
Yes, sio mtaalam sana mahusiano mimi.
Mimi mtaalamu sana kutafuta pesa. Lakini unajua kuna watu wamezaliwa wana vipaji tu vya mapenzi, wana vipaji vya mahusiano. Mimi siko, yani sina kipaji cha mapenzi kwa kweli, wala sina kipaji cha mahusiano. So naweza nikazungumza nikakosea.
Nataka nikuulize hili swali, sema kwa sababu umesema so much, ile nataka kuuliza hili swali kwa sababu kumekuwa kuna negative comment sana juu ya msanii fulani ambaye ni maarufu. Pengine watu wanaamini mahusiano ambayo yeye anayo yanafanya anagombana na watu. Watu wanataka kumzungumzia Harmonize kwamba toka na mahusiano kama anaandika sana mahusiano kuliko kazi, ana drop, anatoa wasanii wake hiyo ovyo ovyo, anatoa album bila mpangilio. Nikasema ngoja nimuulize Doki kwa sababu pia ni motivation speaker, nishafanya interview naye kanipa neno mpaka nikamove on katika mahusiano yangu. Nikasema bwana achana mimi, unaweza ukanilumaza.
Ya, unajua ukizungumzia mahusiano wa artist mwenzako, unaweza ukazungumzia kwa lengo zuri na ukawa uko right, si ndio? Lakini yeye akatengeneza ya beef. Sasa I don't want to kujiingiza kwenye hiyo relationship ya Harmonize na Kajala. You just leave them.
Napenda tu kuona na amani na furaha.
Vyovyote wawe na amani wasiwe na amani, mimi hainihusu. Yes.
Tugusie hili hapa. Sasa upo kwenye media, inakuumiza kuona bado tunaendelea kupata comment kwamba wasanii wa kibongobongo wanakopi nyimbo na copy melodies. Bado inakuumiza kama presenter ambaye pengine wasanii wanakutegemea wewe ili wapate promotion ya ngoma zao?
Unajua inapofikia hatua labda kuna mtu amekuwa amekopi, labda amekopi ameishiwa, na pia amekopi pia hajaishiwa ila anapenda. Si umeelewa? Sometimes hata ma artist wa nje ukiona mtu amerudia kipande chake au nyimbo yake, wao wana appreciate kwa wenzetu, lakini kwamba oh, wow, I've done this mpaka mtu unajua kama ile nyimbo ya Malaika, mimi nimeenda nchi nyingi sana nikimwambia I'm coming from Tanzania. Hey, you're coming from Tanzania. Kwenye sehemu ya nini ya starehe. Ah, so you can sing Malaika? Oh, Malaika, nakupenda Malaika. Kwa hiyo umeona that, yeah, no, I feel proud of that. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Mtu labda akaishiwa kweli au ameupenda ule wimbo. Kwa hiyo sio mbaya pia.
Lakini wenzetu wa Nigeria wanapiga copyright bwana, wanashusha ngoma. Mbosso kimemkuta kitu maskini ya Mungu.
Kitu gani kimemkuta Mbosso?
Ngoma yake na Diamond inasemekana wamecopy melodies, so imeshushwa.
YouTube?
Digital zote platform.
No comment.
Lakini nakukata kuona why wenzetu wa appreciate lakini wao still wanatokopi.
Yeah, they don't appreciate, lakini si unajua wako kibusiness pia zaidi. Unajua kuna watu wana appreciate na kuna watu wako ambao wako kibusiness zaidi. So kama wewe umefanya copy ya mtu hujawasiliana naye, hiyo ni kitu ambacho hiyo ni kingine hata hapa Bongo. Yani hao hata kama una appreciate basi jitahidi kuwasiliana na mimi, yani haki itendeke kwa sababu hata mimi niliumiza kichwa, si ndio? Lakini sasa kama wewe tu yani ume like afu unaingia studio unaimba nyimbo ya mwenzako, no. Hiyo hapana. Yani sio kwa music, hata mimi movie yangu nimefanya, let's say kuna movie ambayo ilibamba sana, My Nephew. Ile nilifanya South Africa au Scandal. Niliigiza kama Changudoa Bubu. Yani tena uje uipige pige vile vile Scandal. Uje niona mwenyewe nilioumiza kichwa kunini? Hapana, yeye ndivyo.
Chochote kitu lazima umshushe mtu.
Yani unaweza usipate chochote kitu Baren, lakini hata mtu kaja kukuona kukutaarifu. Yes.
Bana kiuzo utapata chochote kitu dada yangu.
Yani hata kama usiponipa umekam, umeniomba kivizuri, tunasikizana, hakuna liloshindikana chini.
Hata public announce kwamba mimi nimekopi kutoka kwa Doki.
Yeah, of course, lazima unipe credit zangu, si ndio? Lazima unipe, kama kimfano producer umenitengenezea ngoma kali au movie, watu wa production, si ndio? Lazima pale kwamba okay, producer by si unajua lazima mnaila. Sasa producer tena unamweka mtu mwingine na katika gonga kopi majani, haiwezekani. Yes.
Nafikiri tumemaliza, labda cha mwisho cha kuambia still your fans na una kombe lako lile, watu wanakaa kwanza wana sit ataendelea mwakani.
Yeah, kwa sababu unajua kuna yani maendeleo yako au mafanikio yako ndo adui yako. Unajua hicho kitu, yes. Yani step yako moja unayopiga basi pale yule ili yani yale ndo maumivu yako ya kesho ndo adui yako. Si umeelewa? So kuna wale ambao wana appreciate, kuna wale ambao tutaona itakuwaje. Mimi sina mengi ya kusema kwamba mwache Mungu aitwe Mungu. Let us see God what ataenda kufanya juu yangu. But I wish I know my aim kwamba pamoja na Mama Cup ifike mkoa tu mkoa, wilaya tu wilaya. Hata kama nikifika kwenye mkoa, hata nikifika kwenye wilaya moja, wilaya mbili, it's not bad. Lakini that is my dream. Yes. So next tunaweza tukaenda Ruangwa au Chunya. So wasitarajie mwakani.
Yani kwamba bado tunaendelea. Yani sisi ni bandika bandua, bandika bandua. Hatupoi hatupoi. Yani every day tuna come up nani katika kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pia najua why imeitwa Pamoja na Mama Cup, kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi kwenye sekta ya michezo, japo una sekta nyingine pia anapiga mwingi, umeelewa? Lakini pia kutoa kwenye michezo afya ni afya. Tunatoa michezo ni afya, tunaleta michezo ni ajira, michezo ni business, na pia kuleta hamasa kwenye soka letu la Tanzania. Yani liwe, unajua tunataka after 10 years Tanzania iwe kama Nigeria au Ghana, si umeelewa? Na pia kuhamasisha wawekezaji, watu wa invest kwenye michezo, kwenye sekta ya michezo. There is a man here. Unajua, so kila mtu ufungue si duka la nguo. So kila mtu anapofanya biashara fulani huyu yani unajua ako wapi ya, lakini unaweza ukaanza, mwingine anaweza akajua mbona ni msingi mkubwa, ni business ambayo siwezi. No, unaweza ukaanza na wachezaji watano, kawapangia nyumba yako, kawatafutia dona lao hapo, sembe hapo, dagaa, maragwe, mboga mboga za majani. Yani unajua kabisa unatenga budget hapa, hawa miezi 6 naweza nikamudu na ule wao kwenda kufanya kwenye mazoezi na kuwapeleka kwenye trials na watafutia trials. Yeah, hivyo. Wakitoboa unapata, it's a good business. Kwa sababu mimi pale kwenye Pamoja na Mama Cup, I thank God, ni ligi ambayo imeanzia Kigamboni ya mtaani, lakini wamechukuliwa wachezaji watano.
Uliwaza nini Kigamboni? Unajua watu wamesahau Kigamboni ujue.
Yeah, Kigamboni imesahaulika. Why Kigamboni? Because mimi Kigamboni nilianza kumiliki kiwanja kule mwaka 1997 mwishoni au na 8. Imagine wewe ulikuwa wapi?
Sijazaliwa mwaka 2001 mimi.
So you see, niliinua kiwanja kule kipindi kile ni 150,000.
Bonge eneo.
Hakuna hata hizi serikali za mtaa, sisi tunaandikishana sehemu moja panaitwa Jiwe la Adabu. Sasa hivi panaitwa Mji Mwema. Kulikuwa kuna miembe mingi, wazee walikuwa wakikaa wakicheza bao. Pale ndio wale wanasaini, yani mnasaini pale mashahidi, unalipa hapo. So nilianzia kule kwa sababu kule ni mahali pangu mimi. Yani ndo mji wangu wenye uko huko. So au miji yangu ndo iko huko. So mimi nilikuwa tu nikijenga napangisha, najenga napangisha, najenga napangisha. Alafu ile Doki yenyewe spare part pia iko kule. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze kwanza na wilaya ya Kigamboni kwa sababu unaimudu. Japo nilikuwa nakaa Mbezi Beach, lakini nasema ni wilaya ambayo naimudu. Yes, home. Home sweet home. Mbezi imepanga lakini kule yani
Una kijiji.
yeah, na kijiji. Kwa hiyo yani kitu kama hicho. Na kingine pia why leo niko hapa mjaniuliza
Muhimu lazima tukuulize moja kwa support wenzetu ambao wana ulemavu wa kutokusikia.
kusikiza. Yes, yeah, today I'm here, nimekuja kwa support ndugu zetu ambao wana ulemavu wa kusikiza. Yani labda na kauli moja tu kuambia watu wawekezaji, hata serikali kama serikali, the government, kwamba itazame sana katika hizi sekta za entertainment au sekta nyingine, watazame sana watu wenye ulemavu. Mimi naona kabisa ni kwamba wanaenda kutoa kimasomaso, wanafanya better than this ambao tuko tumekamilika. Why? Tumeangalia Tembo Warriors wamefanya vizuri mpaka wamefika robo finali. It's not easy wale wa magongo, si ndio? Yes, ukiangalia huyu Miss mwenye ulemavu alifanya better. Was very nini stage, was very good stage, akafika kule ndo, so that's why leo kidunia inafanyika Tanzania chini ya uongozi, yani hiyo ni stage kubwa chini ya uongozi mama yetu Samia Suluhu Hassan. So you can see the way pia vile vile nikwambia, tukibadilika tukiangalia sekta, kwa sababu mambo mengi sana tulikuwa tumebase kwenye upande fulani, tukihama kwenye ule upande baadaye tukihamia upande huu, unaona matokeo ambayo yanakuwa hasina chanya, yanakuwa matunda yake. As you can see, tulikuwa na mapresident wanaume wanaume wanaume, lakini so right now mama, kuna mwanamke, si umeelewa eh? Japo wanasema mwanamke hajatimia. Sasa you can see, so right now tuko leo tunashuhudia, tumekuja kuangalia ndugu zetu wenye ulemavu wa kusikia, stage kubwa sana, afu pia vile vile chini ya uongozi wa mwanamke, wa mama, mama anaupiga mwingi sana. Yes.
Sawa, mimi nakushukuru Dada Doki.
Thank you very much. You're most welcome anytime. But.